Nadhani Dida akaniambia mimi ukimwi wake ume nani umechachamaa kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange, hivi unajua Dida yuko Muhimbili kwa mamake? Unajua Mange ni Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu. Ananiambia, unasema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa kwa mamake, wana nyumba kile wanataka kuzimalizia, wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia, sasa wanataka hela za hapo ndo wamalizie. Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida marehemu Dida. Jamani, ni nyamaze, mtaribu mambo. Dida, rest in peace shoga yangu. You know, mi hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Naharibu kumamake, sijaelewa hivyo. Naharibu. Dida alikuwa shoga yangu kumama. Mwana karibia kufa. Nadhani Dida akaniambia mimi ukimwi wake ume nani? Umechachamaa. Kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine wamenitafuta, ndio naambia Mange, hivi unajua Dida yuko Muhimbili kwa mamake? Unajua Mange ni Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa. Yaani okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu. Ananiambia, unasema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa kwa mamake, wana nyumba kile wanataka kuzimalizia, wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia, sasa wanataka hela za hapo ndo wamalizie.